Yes, karibu kwenye exclusive leo tuko na ndugu yetu wa faida kabisa, unamuita Mwafrikasti Harmorapa. Mambo vipi?
So anamuita sema, yani sema hivyo kwamba Africast Mnyamwezi, sura ya mama.
Mtu asiyekuwa na makuu.
Eh, yani ukinichikia pata dhambi tu hata kwa Mungu wako yani.
Maokoto kama lote hapo juu.
Sasa mimi si mnyama baba, you see. I'm a professional designer in this body, bro. Tell me for sure 100% because I know. So you see hata makala, you see makala, you know, now is a different you, bro.
Yeah.
Of course. So I'm telling you about the real.
True.
Yeah.
Yeah, wamekufuata sasa hivi kwenye hicho ulichokiweka juu, wamekufuata. Ndugu zako wamekufuata huko juu huko.
Ndugu zangu nani?
Juu huko kwenye nywele huko. Kaka yako Harmonize amekufuata.
Ah, ifaa kumove forward alafu aka come back.
Ana move forward hapo karudi.
So tunamkaribisha, welcome again. So you see wanyama tunapendeza, akaona mnyama bwana anaua peke yake mnyama. Yes.
Moja ya kitu ambacho nikifuatilia nikasema sasa hivi Harmorapa anaenda kuwa mtu tofauti zaidi ya vile watu wanavyomfikiria baada ya kumuona ameungama kwa Joe David pale na kupata mzigo wake kama wa kiasi fulani cha fedha hivi. Lakini Harmorapa akarudi mjini kama dini ameisahau.
Yeah, siku zote tunajua dini ipo na Mungu yupo bro. Cha kwanza, yani first of all. So tukizungumzia hapo, yani nazungumzia real. Yo, mi kwa hiyo namjua Mungu, unaelewa? Najua kabisa kwamba kuna Mungu. Tunajua tunafanya ibada bro. Unajua, so kwa hiyo mwisho wa siku tunafanya yote, lakini naamini kuna Mungu na lazima tufanye ibada nini, tufanye mapate maombi na nini na kadhalika, au sio? Kwa hiyo sidhani kwamba eti ndo ulitegemea kwamba nini ndo anze kwa tena mchungaji au baada kutoka kwa Jodevi pale, kwa sababu baba ashanipa upako pale Jodevi ya mkuu, nianze kwa mchungaji au sio? Ah, hiyo haiwezi kuwa.
Kanisani.
Mimi lazima niendelee na maisha yangu. Hata baba mwenyewe nabii anakuambia, yeah, kama anakuombea anakuombea, unajua. So baada ya kukuombea wewe sasa unaendelea. Sio kwamba eti ndio ukija hapa ndio eti kabisa eti wewe yani uwe ndio yani ndio ukawa tena mchungaji na kwa uongo au ndio wewe kila siku au kila Jumapili chachi nini, lakini wakati huo wewe unajua mwenyewe basi mimi naamini kuna Mungu na yupo Mungu na inabidi nimuombe Mungu kila siku, kwa sababu Mungu kila siku inabidi umuombe kama anavyotupa sisi pumzi, atulipii, unajua zile anavyotupa tonge nini, so yani hivyo una sometimes unamfanyia, unajua Mungu tunamkosea sana, kwa hiyo unakuta tunamkosea, lakini bado tu endelea kutusamehe na anatupa hata kidogo chochote kitu tunaishi yani.
Anaendelea kutusamehe.
Yeah.
Na kwenye upande wa kazi zako za muziki Harmorapa, mimi nimefuatilia kazi zako nyingi still toka unaanza mpaka leo hii tumeona ni msanii ambaye unafanya kazi nzuri sana. Na uliniahidi kama tunakumbuka Mwananyamala pale nilikuibukia kitani kwako, uliniahidi unaenda kutuachia album, lakini imekuwa kimya sana hii mpaka sasa hivi.
About album, I'm tell for sure album itakuja. Unajua album sio kitu cha kukurupuka bro, because you need a lot of money so in order to kuipush album. Unajua, kwa hiyo album pia lazima uwe na hit song kadhaa sometime you need, unajua, ili hata ikija album watu wanakuwa tayari wako active na wewe kuhusiana na music na nini na nini. So kwa hiyo siwezi kurupuka tu nikatoa album afu sina hata hit song kwa hichi kipindi, umeelewa? Kwa lazima nitafute hit song then tatoa album, tatoa EP ili niweze kuuza vizuri. Sasa sababu siwezi kufanya tu nifurahishe, inabidi nifanye kibiashara zaidi. Yeah, sababu nitatumia muda, nitatumia yani uwekezaji, unajua zile. Yeah.
Na watu wengi wanalalamika kwenye ma YouTube channel huku kwamba wanaibiwa, sijui pesa zao hazipati. Tumeona mpaka kaka yako Harmonize naye amesema kwamba amestopisha baadhi ya kazi za wasanii wake kwa sababu YouTube za wasanii wake hazipati malipo sahihi. Harmorapa na YouTube tunajua kabisa zaidi ya mwaka wa 5 wa 6 sasa hivi naenda kuingiza hela, au naye pia yuko kwenye system ya kupoteza hela zake za muziki kwenye ma digital platform.
Ah, bwana hayo mambo hayo si yani tu kabla tujakuwa hapa tulipo tumeyakuta, tulikuwa tunasikia. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo tu, unajua yani unajua kama ni biashara, ni kama biashara zingine, hasara na faida.
Kuna hasara na
Kwa hiyo hivyo vitu vipo na vinaendelea kila kukicha. Hajaanza huyo Makonde, sijaanza mimi, mimi mwenyewe ashanikutaga unajua, lakini siwezi kuzungumzia, na wengi tu wanawakuta na anatokea. So kwa hiyo ni vitu vya kawaida, inapotokea inabidi tukabiliane navyo, usovu ukae uweke mambo sawa ili ule maokoto yako basi, yani hicho ndio kitu beta yani.
sawa, hebu tuizungumzie hii hapa. Sasa hivi Harmorapa amejipata sana na mara nyingi hatumuoni kwenye matukio mbalimbali, yani kusema labda unamuona labda Harmorapa huku, unamuona Harmorapa huku, na tulijua kabisa Harmorapa alienda South Africa. Zile movement za South Africa ambazo Harmorapa akarudi na Kiingereza zaidi na mambo akawa amebadilika, akasema siongei tena. Harmorapa tukamsikia yuko Kenya.
Zilikuwa ni movement za tour za kazi au ulikuwa unafanya biashara zingine?
Nilikuwa najifundisha Kiingereza kutoka English only because I know English is a global language in case of business, so I need one day so I'm a business in world. So kwa hiyo I need to move from there to research, you know, say so about research something this country who live my people, this country who live my people in how me in order to penetrate this.
Yeah.
Yes.
Yeah. Hawa watu ambao sasa hivi wanajionyesha wao ni matajiri kwenye mitandao ya kijamii, wanajionyesha wana fedha, wakina Goodluck hawa, wakina Tajiri Chui, wakina Pemba Boy.
Wale waduanzi hao mimi na yani hao waduanzi sana hao.
Hawa watu hawa HARMORAPA anawaambia nini?
Hawa kwanza hawa wanabidi tu ashikwe apigwe bakola tu, yani za Kimasai, zile fimbo za Kimasai, kwa sababu wanapotoshaga mwanangu. Yani unajua sometimes huu mtandao wao huu wa TikTok, unajua hii generation yao ya TikTok hii. Mimi wote naonaga kama ya kidwanzi, unajua japo niko mwenyewe TikTok na natumia TikTok. Kama unakuta kina Tajiri Shuta, utakuta sometimes wako live kabisa wanadanganya watu mwanangu, yani oh, Freemason, sijui huwezi kupata hela bila kuwa Freemason. Sasa mtu unamwaminisha mpaka hapa hawezi kupata hela, unamkatisha mtu tamaa wakati anajua sometimes ukihaso tu ukipambana unatoka unatoboa na watu wamepambana mwanangu, hawajui hata ndumba, hawajui chawi, hata hawajui hata dua. Na wametoboa na maisha mazuri kama marenji, sijui manyumba wamejenga ni hivyo, na wanafanya advertise kibao, unajua zile. Lakini sasa unakuta wao 100% huwezi kutoboa bila kwa Freemason. Unakuta manige mimi na wote wajinga tu yani, wakaweza wanifuate popote pa watoto wa TikTok, kwa sababu watoto wa TikTok gani kizazi chao hiki bana, ah, kizazi kibovu yani inibidi tuanze wachape na bakora kabisa yani.
Kizazi kibovu.
Sio kama na nani, na mimi niko TikTok, lakini ila hata sometimes unachokifanya sio. Kuna wengine bro mule mule TikTok wanaongea mwanangu njia kabisa, yani kwamba okay, mtu akisikiza anapata kitu, lakini ndio hivyo sasa, ndio sanaa unajua, yani sijui niseme sanaa, sijui niseme ndio hivyo maisha yenyewe sana ya mtandao na nini, lakini it's better sometimes usipotoshe sana ile kiasi ambacho mpaka mtu mimi kwa sababu hiyo naongea hivyo, one day hivi niko na mtu yani napita pita tu nikuwe naona hao manige manige hawa kina kama Tajiri Chui na wengine wengine hao waduanzi hao wana wako live afu wanadanganya watu na oh, kama utajichita sikia oh, ulituma namba vibaya ile sijakutumia ule muamala wako yani sijui ni nini. Sasa kama una hela mwanangu, afu mwenye hela ongeagi sana, unajua zile yani serious, I'm telling for sure 100%, unajua mwenye amani waga ongeagi, unajua kwa sababu ukizungumzia hivyo wapo kina Mabalesa bro, wapo kimya, yani kuna Nabii Jodevi ongeagi, unajua zile yes. So kwa hiyo unakuta sasa na watu kibao tu, lakini sasa unaona ila mimi naonaga inawezekana natafuta tu link zao za kuondoka yani eh.
Kuondoka mjini. Okay, tuzungumzie reality ya maisha ya ndugu yetu HARMORAPA, kwa sababu before mimi nilishawahi kukutana na kitu ambacho sikukipenda na kiliniumiza sana. Actually nadhani hata kama watu walikuwa wanatafuta trending kwako, ile walikuwa wameileta dharau. Ulipigwa sana na uliambiwa kabisa uzungumze mbele ya media kubwa kabisa kwamba ukiri kwamba yule mtoto sio wa kwako. Lakini HARMORAPA aliweza kulifanya lile. Yeah, HARMORAPA aliweza kulifanya lile, lakini usawa HARMORAPA naye na mtoto wake, watu wanasema mtoto wa HARMORAPA sasa hivi anaishi kwenye mazingira magumu, HARMORAPA hawezi kuhudumia mtoto wake na watu wanaumia kweli. Kwa nini HARMORAPA anashindwa kumhudumia mtoto wake?
Ah, hiyo bwana saizi hapana. Ah, din, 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 din. Dakika moja.
HARMORAPA eti inasemekana mtoto wako kabisa wa damu unashindwa kumhudumia na anaishi kwenye mazingira magumu.
Eh, kweli.
Shida ni nini sasa? Na unafanya kazi ya mziki na watu wanakujua mikoani huko, nasikia unafanya sana show, mara nyingi tunakuona huko Tanzania. Shida ni nini unashindwa kumhudumia mtoto?
Eh, kweli.
Ni kweli.
Eh, kweli.
Sasa kwa nini unashindwa kumhudumia mtoto?
Kweli.
Au unahisi sio kwako?
Kweli.
Wewe ndugu zetu wa Ayoma TV bwana, tuko na HARMORAPA anakiri kabisa kwamba yeye ameshindwa kuhudumia familia yake, lakini kikubwa tunajua mtoto, watu wanasema na washamposti sana kwenye picha, washamposti sana kwenye, ila mimi hujawahi kunitambulisha kwa upande wangu, hujawahi kunitambulisha kwamba una mtoto.
Ila sijakutambulisha kama na familia. Sija kukutambulisha lakini. Ah, ndio maana nakwambia kweli. Kwa sababu ashaongea. Kweli, kweli. Yeyote yule yani sija kumtambulisha mwana. Yes.
Sawa.
Ila I know me binafsi.
Tuzungumzie about music sasa. Tunaona still sasa hivi mziki mapiano yamekuwa yame take time sana. Watu mpaka wanazungumza Kenya kwamba Bongo Flava siku hizi mnaiacha Bongo Flava yenu, mmeamua kufuata mziki wa jirani. Mapiano yamekuwa yamewateka sana kichwani, hata watu wa hip hop siku hizi nao wanaimba mapiano.
Ah, wajua biashara ni biashara tu. Mimi binafsi sioni kama kuna sababu, unajua mtu akifanikiwa lazima umpe concentrate yake because kwamba ame move forward. Usipompa concentrate yake inakuwa sometime Ah, ni wivu fulani hivi afu ni roho pia kimaskini, unajua ile. Bora hata tumuombe wewe bwana, tuna na mimi napenyaje, unajua zile. Alafu bora kama yake kupindia pindia makona kona na sio kesi. Mimi napita huko, wewe umenipingia hivi. Mimi napita huko afu Mungu yupo kule, takutana naye, unaona. So kwa unakuta watu kufanya mapiano is better kwa sababu ni game au unajua sometimes unasemaga upepo, biashara iko huko, yani lazima uende na biashara inavyotaka, unajua. Kwa sababu huwezi kusema sehemu kama hii hapa hii. Yaani hapo uniweke sijui matango, sijui matikiti maji, yani sehemu za baa uweke vitu kama hivyo. Au sio? Lazima uweke pombe watu wanywe, yani unajua ile wa vibe, umeelewa? Genge huko masokoni huko ndo nakuta manyanya nyanya manene nene. Kwa hiyo unajua yani, kwa hiyo hapa ni gengeni, bidi niweke biashara gani ili niweze kuwini. Hapa ni sehemu fulani niweke biashara gani niweze kuwini. Kwa hiyo watu kibusiness iko good, ila kwamba watu judgment yao sana sana kwamba tunaupoteza tu muziki wetu na kushabikia huo, lakini hatuwezi kuupoteza kwa sababu wanaofanya sio wote pia. Yeah, kwa hiyo kama wanaofanya sio wote, muziki bado utabaki tu. Kama hiyo ni trending, ina maana pia trending sometimes huwaga yeah, inapita.
Inapita.
Kwa hiyo tutapita muda tu tutaendelea na bongo flavor zetu, miziki yetu ya singeli singeli. Atacheza humo kwenye mataarabu taarabu ambapo tumezoea. Lakini mtu akifanya na watu watafanya tu, mimi na imani watu wataendelea kufanya na watu tuendelee kufanya. Hata mimi nimefanya bado kutoa tu. I mean, in case of business I'm do. Yeah.
Sasa hivi bwana, tumeona Wasafi Festival imekuwa kubwa sana ndugu yangu. Iko kwenye upande wa mikoa yenu ya kusini kusini huko. Na tunaona Diamond amekiamsha kweli kweli kusini huko. Wasafi Festival imekuwa kubwa sana. Watu wameidisi sana ile issue ya kuingia na majeneza pale Ruangwa.
I mean, I don't like it because bro,
Kwa nini hujapenda wakati ni creativity ndugu yangu?
Hizi creativities afu creativities ambazo sometimes unajua ile, yeah, unajua Mondi ni mtu ambao from scratch, you know bro, anado kweli hizi creativities sijui, you know say. Kwa hiyo yani Zibera, lakini mimi binafsi waga na kuaga na off sana, unajua.
Kuingia kwenye jeneza.
Yani kuna jeneza, yani mfano jeneza jeneza, yani unajua ile inakuwa ila ndio hivyo sasa, utafanyaje? No way out because sometimes you need hiyo creativity hiyo ya you see my people, lakini sometimes ni kitu ambacho sio cha kushtua sana because so many artists like you do, yeah. So kwa hiyo sio kitu cha kusema kwamba eti creativity ya kutisha sana kwa sababu kishafanyika, ila creativity mimi ndo I know kwamba because mimi kama mimi HARMORAPA I'm here, I'm do kitu fulani sija akija kutokea duniani kote. Yes.
Tunaweza tukakisubiria hicho kutoka kwako.
Wakinipa hizo nani zao.
Wasafi Festival moja.
Kwanza ni hata sio moja, yani nusu tu. Yani sio moja, nusu tu.
Watakwambia wa HARMORAPA tunashukuru.
Yani hapo tunashukuru, alafu sasa baada ya hapo ndo zote.
Unaondoka na 120.
Yani hapo zote, yani zote sasa mikoa yote Tanzania na nje ya Tanzania.
Yeah.
Yeah, move yani hera hera hera. Yani kila siku sifanani na mtu, kila siku sifanani, lakini unakuta
Na hata tunaona siku hizi hata uvaaji wako ndugu yangu ufanani na watu.
Sifananagi na mtu waga sitakage, yani kwa sababu mimi I know kwamba professional designer in this world without anyone. Handsome boy in this world without anyone.
Yaani kijana ambaye mwenye muonekano kuliko mtu yote.
Yeah, you see my physical appearance, you know what I'm saying? My face, so unajua ile, yani like yani unajua you see this nigga yani just like somebody you try lakini nothing.
For sure. Nashukuru sana kwa time yako.
I always thank you a lot.